Everybody can punch boxing and coaching. Anakuletea PMBet Ngumi Kitaa.
Anatokea Fiti Poa Boxing Gym chini ya kocha Kabongo. Yeye amecheza mapambano 11, mapambano 8 akishinda, 4 akishinda kwa KO na kupoteza mapambano 3. Kutokea Red Corner, this is none other than Anuari Mlawa.
Omari Mlawa to the stage. Ameitwa hapa
Anuari hapa, Anuari Mlawa.
Anuari Mlawa.
Sio Omari.
Anuari Mlawa ameitwa kwenye stage,
Anuari.
naye pia anahitajika yeye kama ikiwa ni supporting second supporting main card.
Yes, huyu ni Anuari Mlawa ambaye tayari yuko ndani ya ring. Yeye usiku wa leo anaenda kupambana na bondia huyu mwenye uzito wa kilo 69 akiwa ametokea Fire Boxing Gym chini ya kocha Janta. Amecheza mapambano 25, 15 akishinda 11, akishinda kwa KO. Amepoteza mapambano 9 na kutoka sare pambano 1. Kutokea blue corner, this is none other than Ally Mzee Cobra.
Hii ndio ile mida ya wakubwa, hii ndio ile mida ya wataalam kupambana. Kutokea blue corner, Anuari Mlawa tayari ameshapanda kwenye stage, na hivi sasa aliyeitwa ambaye anatakiwa kumuitikia Anuari ni Ali Hamis Mzee. Wakiwa na kilo 69, tunaenda kushuhudia pambano la raundi 8 kutoka kwa wanaume hawa. Wakati wanapanda ulingoni, nami pia na kuandalia rekodi zao.
Bwana, mapambano haya yako live mubashara kupitia PMTV. Nimekuona pia mkurugenzi Ali Zayumba, bosi kutoka Mafia. Natambua uwepo wako ukiwa hapa kwa ajili ya kuendelea kupata burudani na kuendelea kusapoti boxing. Huu ni usiku wa PMBet Ngumi Kitaa. Kwako referee.
Referee anawaita mabondia wake ili aweze kuzungumza nao akiwakumbusha sheria za mchezo.
Ujilinde mwanzo mwisho, sema stop box sawa. Sawa, shika.
Pambano round 8, round ya kwanza, seconds out of the ring.
Muhimu ni kujilinda. Referee anawakumbusha muhimu ni kujilinda, afya yako kwanza kabla ya chochote kile. Na huu utakuwa ni muda mzuri kabisa wa kupitisha kwenye record za mabondia hawa. Huyu unayemtazama sasa hivi ni Anuari ambaye ametokea red corner, ambaye amevalia pensi ya silver ikiwa na rangi ya blue. Yeye yuko na rekodi ya mapambano 8 ambayo ameshinda. Katika hayo 8 aliyoshinda, 4 ameshinda kwa KO, lakini matatu akipoteza, na katika hayo matatu aliyopoteza mawili amepoteza kwa KO. Na kwa upande wa mpinzani wake ambaye ni Ali Hamis Mzee, yeye yuko na rekodi ya mapambano 15 aliyoshinda, na katika hayo 15 aliyoshinda, 11 ameshinda kwa KO, huku akipoteza mapambano 9. Katika hayo 9 aliyopoteza, 6 amepoteza kwa KO, huku sare akiwa nayo 1.
Ni pambano ambalo lina hadhi kweli kweli. Pambano ambalo linakutanisha Anuari Mlawa dhidi ya Ali Mzee. Oh. Ni foul ama ni ngumi imefika penyewe, Isa?
Pigwa tumbo, pigwa mavi. Mavi amekaa. Mechi imeisha hapo hapo.
Oh! Round ya kwanza kabisa, kabla hata sijafanikiwa kumtambulisha El General Anuari Mlawa Akitokea fiti poa, kilo zake zikiwa ni 69, huku mara yake ya mwisho ikiwa alipigana na Amir Matumla akipoteza, lakini leo hii kwenye round ya kwanza kabisa anapiga sehemu ambayo Ally Mzee anashindwa kuendelea, anapigwa punch ya tumbo, na hii ndo maana watu wanataka wafanye mpaka mazoezi ya tumbo. Tumbo la Ally Mzee alijakaza na anakubali kupigwa knockout kwenye round ya kwanza kabisa. Ally Mzee akiwa anatokea Fire gym yake, kocha wake akiwa anafahamika kwa jina la Janta, jina lake maarufu ikiwa ni Cobra, kilo zake zikiwa ni 69. Mara ya mwisho alipambana na Ramadhani Mkwakwate na Ali alipoteza kwa point.
Bane, lazima ulale. PMBet Ngumi Kitaa, lazima ulale.
Lazima ulale.
Bwana, mapema tu leo kazi ipo. Pambano limemalizika kama ulivyoshuhudia, ilitakiwa liwe pambano la round 8 ama lilikuwa pambano la round 8, na katika round ya kwanza, dakika ya kwanza sekunde ya 11 kama wote tulivyoshuhudia, mshindi kwa KO ni kutokea red corner Anuari Mlawa. DJ
Nilikuwa nakukumbusha kile ambacho alikifanya Anuary Mlawa kwenye pambano ambalo lilipita.
Bwana
Yeye alipoteza dhidi ya Amiri Matumla, lakini leo hii kwenye round ya kwanza, dakika ya kwanza na sekunde 14 anaibuka kidedea.
Anuari njoo, kabla hujafanya interview njoo kwenye ring. Njoo kwenye ring Anuari, njoo kwenye ring.
Muda wa chochote kitu Justa.
Kuna bonus yako hapa. Anuari njoo hivyo hivyo, njoo hivyo hivyo Anuari.
Muda wa chochote kitu kutoka kwa makamu wa TPBRC.
Mapema. Njoo kwenye ring.
Yani katika watu ambao wanapokea pesa kiwepesi ni Anuari.
Bwana, kama ilivyo kawaida kuna zawadi kutoka TPBRC.
Round ya kwanza dakika ya kwanza na sekunde 14.
Mapema kabisa mtu anaokota okoto lake akiwa mjanja anaenda kuliweka PMBet.
Anatafuta odi mbili, ana multiply.
Nini tena?
Yaani unapata mara mbili ya kile ambacho unapokea kutoka kwa TPBRC.
Kama umepewa kama.
Inaletwa kwenu na PMTV, TPBRC na PM.